Mpya wa nishati na petroli Opiyo Wandayi amechukua rasmi mikoba ya wizara hiyo kutoka kwa mtangulizi wake David Chirchir ambaye sasa ni waziri wa uchukuzi. Mabadiliko haya yanajiri baada ya rais kuvunja baraza lake la mawaziri na kufanya mabadiliko baada ya shinikizo la kizazi cha Gen Z. Mawaziri wengine ambao wameingia afisini rasmi ni pamoja na Salim Mvurya wa biashara akichukua mikoba kutoka kwa Rebecca Miano ambaye sasa anahamia wizara ya utalii akichukua mikoba kutoka kwa Alfred Mutua. Mwanahabari wetu Vera Mora na mengi zaidi.
Aliyekuwa kiongozi wa wachache Opiyo Wandayi, ambaye alikuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya Rais William Ruto, amechukua mikoba ya mtangulizi wake David Chirchir. Hii ni baada ya rais kumteua Chirchir kutoa wizara ya uchukuzi iliyokuwa ikishikiliwa na Kipchumba Murkomen. Katika hotuba yake ya kwanza ofisini, Wandayi alikubali mpango mkakati uliowekwa na waziri anayeondoka wa kumpatia Mkenya vyanzo vya nishati safi, nafuu, endelevu na vya kutegemewa.
I will be keen on ensuring that we maintain an open door policy.
Wizara nyingine zilizofanya hafla ya kukabidhi mikoba ni pamoja na ile ya biashara ambaye ilishuhudia wizara wa zamani Rebecca Miano akimkabidhi Salim Mvurya mikoba ya wizara ya biashara.
Thank you so much.
Asante, karibu.
Asante sana.
In terms of investments, now at around $1.5 billion. So that is a priority we will have to keep accelerating.
Katika hafla nyingine, Rebecca Miano alichukua wadhifa rasmi kwenye wizara ya utalii na wanyamapori kutoka kwa Alfred Mutua ambaye amehamia wizara ya leba.
I consider each one of you a crucial sounding board as I navigate this new space.
Macho yote sasa yanaelekezwa kwa mawaziri hawa wapya kuona utendaji kazi wao iwapo watabadilisha hali ya maisha ya Wakenya. Vera Mora, KTN News, Nairobi.